Tutizame best song of the year. Hapa tunatafuta mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka. Kuwa bora pamoja na kutoa nyimbo mfululizo ambazo zimehit katika soko, hiyo moja. Pili, kupata soko. Tumetizama hadi kwenye digital platforms. Tumetizama huyu mtu kakubalika vipi ndani na nje ya Tanzania. Kwa kuna vigezo vimewekwa ambavyo, na sasa changamoto nyingine tunaambiwa tuchague watano tu, si zaidi, kwa sababu tungeambiwa zaidi tungechagua hata 20, kwa sababu watu wengi wamekwenda viral.
Yeah, hapo.
Sasa unafikiria sasa hawa watano tunawapataje? Sasa mchuano ndio ukawa hapo. Tukaangalia katika digital platforms, tukaangalia katika trends, tukaangalia katika hizo top 10s, tukaangalia katika hizo trendings na vitu vingi yani vikaangaliwa. Kwa at last hao ndo wamekuwa nominated. Sasa wapo wengine wamewasilisha kazi zao. Kwa sababu wamewasilisha watu wengi sana, wamewasilisha almost wanamuziki 1400 plus. Kwa hiyo katika upembuzi sasa, katika hiyo category ndio baada ya kuona, of course category iko tight kiukweli kweli, na mwaka jana vijana wametoa kazi. Sasa tunaangalia, tuangalie best song, maana umehitaji Selemani is a song. Tunaangalia best male artist of the year. Kwa unaweza ukatoa kamoja au mbili tatu, lakini tumeangalia vitu vingi sasa.
Yeah, kwa sababu nayo hiyo inamweka mtu kuwa bora kwa mwaka ule husika, si ndio?
Yes. Yeah.
Ambao umetokea. That's why maoni yangu mimi na watu wengine, ukizungumzia in local market bila kuweka hisia pembeni, binafsi yangu pale, yani ilikuwa kwamba nafahamu ni namna gani ambavyo imefanyika kwamba tuko balance.
Yeah.
Labda nikwambie tu Mr. Mrisho, na, next time msiogope pressure ya nani kamati, no.
Sikiliza.
Kamati msiogope pressure mashabiki, kwa sababu next time najua tu tulikuwa tunataka tuko balance, tumweke Ali, tumweke na Diamond, lakini so kuna vijana huko kama kina Mbosso, Selemani katusumbua 2023, yani mwaka mzima, yani hadi mtaani saizi umetengenezewa kwamba mfano kama Dafa akizingua akileta wa Selemani ni kulingana na tabia za mtu ambazo amezungumziwa kwenye that record.
Sasa nikwambie kitu.
Umeelewa? Naomba nimalize Mrisho. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri for the next time kama tunataka kujenga kiwanda chetu cha muziki kikubwa kulingana na hizi our awards, kwa sababu Tanzania Music Awards ni kitu chetu. Nafikiri tujaribu kuweka hisia pembeni, kusema kwamba mashabiki wa Diamond watareact au mashabiki wa Alikiba watareact, lakini inatakiwa tu yani mi pale yani hata msingemweka kaka mtu ama hata Ali asingekuwepo pale, lakini wakawepo vijana kama kina Mario, wakina J Melody, Mbosso, wale watu wamepiga mziki blaza, wale watu wamepiga content.
Sasa kitu ambacho nataka niwaambie wasikilizaji ni kwamba katika vitu kamati tulivikataa kabisa ni hisia.
Yeah. Ndio hicho kitu sasa. Hata mashabiki kule, hata leo ukiona kama unavyosema kwamba kuna public votes, ndio? Pitia kuna yale matangazo yale ya jana, ukipata muda uone sasa hizo public votes, watu wanaanza kuwekea kwamba msitake kumweka Alikiba au Diamond kulingana na nini, kwa ajili ya kubalance feelings za watu.
Yeah.
Wakawa wanatoa maoni kwamba kuna vijana ambao wamepiga mziki, even myself hapa, J Melody sina doubt, Mario sina doubt, au wengine hao kidogo, kwa sababu tunatumia tu experience zao, lakini for now tunataka kujenga industry ili kukua. Kuna vijana wamekimbiza kaka zao, tuseme tu kwamba sawa tu, labda kaka zetu tu ndo vile tu wanabebwa tu na majina pamoja na namna ambavyo wamejiposition kwenye business, but hawa vijana wamepiga mziki. Leo hii I'm standing with Mbosso, ingawa watu wanasema ni ya simu yake, lakini kiukweli
Sasa niseme kwamba katika vitu ambavyo tulivikataa katika kamati ni kuwa kufanya maamuzi kulingana na hisia, kwamba tunataka kufanya maamuzi kutokana na facts. Yaani leo nikifungua faili hivi, base ya selection ziko pale, digital platforms hizi hapa, hawa wako hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko hivi. Tukaenda hadi kwenye endorsement. Kwa hiyo pale tunachagua best male artist, tunachagua mwanamuziki bora, sio wimbo bora. Kwa tulikwenda vitu vingi sana, yani kiasi kwamba hakuna mtu aliyechaguliwa, yani aliyokuwa nominated kwa sababu ya hisia kwamba inawezekana huyu anaimba vizuri, huyu facts zilizokuwepo katika sasa hivi. Unajua ukimsearch mwanamuziki, nikiingia Boomplay, nikiingia wapi, nikiingia wote naona best ni huyu hapa. Umenielewa? Hicho ndicho kilichofanyika.
Okay.
Yaani hakukuwa na hisia kabisa, ni facts zilizopeleka pale.
Sawa kabisa. Bana, sawa, tupo na Mrisho Mrisho, Mr. Mrisho Mrisho ambaye ni